Tuache malumbano. Malumbano sio mazuri. Tanga kule Bumbuli zilirudi milioni 400 kutokana na kwamba alikuwa anagombea kituo kikapa ikapa, serikali ikaamua kurudisha zela, akaambia mkiwa tayari ndio mtakuja kutuambia. Lakini sisi tumekuwa na bahati zimebaki. Kwa hiyo ni vizuri pia tujitafakari wakati mwingine, kwa nini wataalamu na madiwani wapishane.
Kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutoa zaidi ya bilioni 2.93 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, hii leo kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa kimetoa tahadhari juu ya matumizi ya fedha hizi. Akizungumza hayo na madiwani pamoja na viongozi wa serikali hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto Vena Sangawe hapa anatoa maelekezo.
Kuna vitu vingine pia ni vya aibu pia. Kama hela zimekuja alafu sisi tumeshindwa kufanya maamuzi, tumefanyiwa na watu wengine, sioni kama ni sawa sana. Kwa maana wataalamu na madiwani kupishana sio nzuri. Kipindi cha nyuma naamini mngejua hizi hela zingerudi wala zisingeenda kinyume. Kwa hiyo kama viongozi ni vizuri mambo yetu tukayamaliza wenyewe, na pale ambapo kundi moja linakuwa limekosea ni vizuri basi kurudi nyuma ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo hela bado zitaendelea kuja, lakini ndugu zangu, tuache malumbano. Malumbano sio mazuri. Tanga kule Bumbuli zilirudi milioni 400 kutokana na kwamba alikuwa anagombea kituo kikapa ikapa, serikali ikaamua kurudisha zela, akaambia mkiwa tayari ndio mtakuja kutuambia. Lakini sisi tumekuwa na bahati zimebaki. Kwa hiyo ni vizuri pia tujitafakari wakati mwingine, kwa nini wataalamu na madiwani wapishane. Haikuleta picha nzuri, na ile taarifa imefika sehemu nyingi na watu wanasema nyie hata hamwezi kuamua wenyewe mpaka muamuliwe, sio kitu kizuri. Lakini pamoja na hizi fedha sasa, kwa vile zimeshakuja na tunatakiwa tuwaambie wananchi hizi fedha zimekuja, na bahati nzuri naambiwa pia kwamba kuna milioni 23 ambayo imekuja kwa ajili ya ufuatiliaji, kwa maana ya na hizi nyingine za Uviko. Hela ya ufuatiliaji itakuwepo, lakini hizi hela ndugu zangu ni mtihani na ni mtego. Nafikiri mnafahamu taarifa zinavyosambaa. Wananchi wote wanafahamu Mheshimiwa Rais ameshaleta almost bilioni 2 Kiteto. Bilioni zinaenda karibu 3. Sasa mwisho wa siku utakapofika madarasa hamna, kituo cha afya hamna, nani atawajibika? TAKUKURU tupo, mwenyekiti yupo, kila mmoja yupo, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kitu huwa kinaharibika kama hatujajipanga vizuri. Kwa mfano kama saa hizi tunaenda kwenye kilimo na mvua zinaweza zikaanza. Kuna sehemu ambazo zinaweza tukashindwa kufika kutokana na miundombinu. Tumejipangaje kwa muda huu? Tumejipangaje kama halmashauri sasa? Kwa sababu hela inaweza ikaenda sehemu kihalali na mradi haujakamilika kama hujajipanga vizuri. Lakini tukipanga vizuri, hiyo milioni 20 itatosha na itakamilisha. Kwa hiyo ningependa tuone kwamba hili ni jukumu letu sote, na kila mchango wa mtu uheshimiwe, kwamba hapa jamani tufanye hivi na hivi, lakini wapo wataalamu pia ambao wanaweza kutushauri vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba hizi hela zote za vituo vya afya, wale waheshimiwa madiwani wa maeneo husika, naombeni kabla hata wananchi hawajaingia kwenye mambo ya kilimo kuanza kugombana nao, tuanze zile shughuli zinazowezekana, na kwenye wale madarasa zianze saa hizi kabla mvua zianze. Sehemu nyingine ukiangalia wameshaanza. Kwa hiyo na sisi tufanye hivi. Mheshimiwa Rais ameshaleta hela, jukumu ni la kwetu sisi. Utakuja kuwaambia nini watu wakati wilaya nyingine zitaonyesha madarasa ambayo yamekamilika, we hauna? Naomba msinipe kazi hapo baadaye TAKUKURU, hebu chunguza hapo kwa nini darasa halijakamilika na hela imekuja na Simanjiro amekamilisha. Kwa ndugu zangu, nawaombeni tuendelee kushirikiana pale ambapo kunaona kuna kikwazo. Naomba ofisi ipo, wengi mna namba zangu na mimi nina za kwenu.
Jina langu naitwa Mohamed Hamadi wa Global TV.